Iwe ni kansa, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni presha, toka huko. Hakuna nguvu inaposhindwa kama iliharibu mawe na kumtoa Yesu. Huo ndio ukweli wa injili ya leo. Hiyo ndio habari njema nakuletea kama upo kwenye ukumbi huu. Kama iko shida ndani yako, kama kuna kifungo ndani yako, kama kuna majeraha ndani yako, kama kuna maanguko anguko ndani yako, ni saa ya kutangaza kwamba imetosha. Uwe kiumbe kipya, mambo yako yawe mapya. Kama kuna nguvu za mikosi, kama kuna roho za laana, kama kuna mateso, kama kuna roho za mipaka, kama kuna kuonewa, kama kuna mashambulizi, kama kutofanikiwa kupo kwako, Yesu naye mhubiri mahali hapa amekuja ili adhihirishe nuru na watoe watu katika mateso. Kama umekandamizwa, wewe uliokoka, ninakwambia leo hii, amini kabisa, Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa wale wanaamini. Na nimekwambia Injili, habari njema, nina habari njema kwako. Yesu amefufuka, na amefufuka si kwa ajili yake, kwa ajili ya mambo yake yaliyokufa. Kama kuna eneo limekufa, kama kuna vitu vimekufa, kama kuna afya imekufa, kama kuna ndoa imekufa, kama kuna ushirikiano umekufa, kama kuna chochote kimekufa katika ukumbi huu na mpaka kule nje, nataka kusema hivi, kwa mamlaka ya injili hii na uwezo wa neno la Mungu na habari njema, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Kuna uwezekano wa kutoka, kuna uwezekano wa kutoka. Usiseme haiwezekani, Yesu ametoka. Usiseme haiwezekani, Yesu amefufuka. Utoke sasa, utoke sasa, uchipue sasa, uchipue sasa, uchipuke sasa, upone sasa, ubarikiwe sasa, ushinde sasa. Haleluya, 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 haleluya. Kuna uwezekano wa kutoka na ni saa ya kutoka. Neno linakuja ili kutoe wewe, neno linakuja ili litoe. Lazima ujue saa imefika. Saa ilipofika hata maaskari walishindwa kumzuia Yesu. Hakuna atakayezuia uponyaji wako, hakuna atakayezuia ndoa yako isiwe na amani, hakuna atakayezuia mwendo wako na Yesu. Hata kama kuna watu wanahitaji kuangusha binti, hawataweza, hawataweza. Kama kuna watu vijana watakuangusha wasioamini, hawataweza. Maana aliyeko ndani yenu kanisa ni mkuu. Sema mkuu, tamka mkuu, kuu, kuu. Hata madaktari walishindwa. Unafikiri kitu gani kitazuia mwendo wako? Hakuna vita unavyovipiga ni vita vya imani. Yesu yuko ndani yako. Hatutembei hivi. Oh my God. Tunatembea na Roho wa Mungu. Tunatembea na ufufuko. Tumefufuliwa. Hatufi ovyo ovyo. Hatufi ovyo ovyo. Hizi sio habari za Amos. Ni habari za Yesu. Ameniambia niwaambie, msiogope. Kuna uwezekano wa kutoka. Hata kama amerundika vifusi vya mawe, mtatolewa tu. Hata kama amejenga kuta, mtapasua tu. Maana si kwa uwezo wala kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu. Rikarabashaka. Simama pale ulipo sasa wakati huu. Bwana Yesu asante. Uwezo wako unatembea mahali hapa. Nguvu yako inatembea Bwana. Tunahitaji kufufue maisha yetu, fufua viwango vyetu, fufua kanisa lako. Wako watu wanateseka mahali hapa. Kama na mateso ya aina fulani ambayo yanadumu kwako, Mungu akuanzishe jambo jipya, sio mateso yale yale. Inua mkono kama kuna mateso fulani ambayo yanakusumbua. Ninaamini kabisa kila mtu ana jambo ambalo anapitia. Changamoto zipo kila mahali. Kwa kuwa ni kanisa zima, basi ninafikiri kwamba Mungu atashughulika nasi, atashughulika na mchungaji, atashughulika na mama mchungaji na wazee kanisa na watumishi hao watenda kazi, atashughulika na umati huu mpaka kule kote nje. Yesu yupo. Kana mashaita aliyetuleta hapa amejua panatosha sikuketi, ndiye aliyewaambia waketisheni watu mafungu mafungu, nasi tumeketi mahali hapa. Ndugu zangu kanisa, hatujaja hapa kama ambao tumekuja kuongeza idadi ya assemblies. Sisi ni wafuasi kamili, ni wana na Roho ambaye alimtoa Yesu kwa wafu yuko hapa, na kwa sababu ndio asubuhi tu Yesu ametoka kaburini kwa kumbukumbu za utukufu, kwa nini usitoke wewe siku ya leo hii? Kwa nini usitoke? Kuna uwezekano wa kutoka tena. Kama ukutoka, hii ni zamu yako. Endelea kuinua mkono, usichoke. Usiinue kama adhabu, inua kama inahitaji Bwana. Pashambo kitamba makaya. Nisemeni wapendwa wangu, habari hizi ni habari zenu, habari zetu. Sasa ni saa ya Bwana kukutana na wewe. Oh, mimi sitangazi utukufu wangu, natangaza utukufu wa Bwana. Yeye aliyewaleta hapa na kuwaokoa mimi ndiye nayemtumikia tu. Mimi ni mtumwa wake, na hili neno nawaletea kuwa sababu ya kuishi kwenu, hamjajuta wala hata kama anasema tukiteswa pamoja naye na kutukuzwa pamoja naye. Yesu ambaye alikufa ameteswa, leo hii amepewa jina lipitalo majina yote. Usiogope mapito unayopitia, una utukufu mbele yako. Tumesoma maandiko, anasema tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pia pamoja naye. Kwa hiyo changamoto, mapito unayopitia ni mateso, lakini hatujateseka kiasi cha kumwaga damu. Anasema hatujateswa kiasi cha kumwaga damu tukishinda imani, lakini kuna mapito mlio nayo, tulio nayo. Hebu asubuhi ya leo na mchana huu tunaoelekea, kila mmoja awe na imani ya kumtwika Yesu, na si kumtwika tu, kufufuka pamoja naye. Vitu hivi wapendwa wangu ni vitu vya imani. Kwa hiyo si vitu vya mwilini. Ndio maana nasema mkiongozwa na mwili mnataka kufa, lakini mkiongozwa na Roho mtaishi. Kwa hiyo hata ninapoongea hapa, naongea katika Roho. Ninaposema kufufuka pamoja na Kristo ni mambo ya kiroho, ina maana achana uchungu, kataa ugonjwa, kuteseka, ndio kufufuka pamoja na Kristo. Ukisema moyoni mwako